Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Hapa ni DDF Herbal Clinic. DDF Herbal Clinic tumekuwa tukisaidia wagonjwa mbalimbali wanaotoka ndani ya Mwanza, nje ya Mwanza na hata nje ya Tanzania, kutoka kule Burundi, Uganda, Kenya. Tumekuwa tukipata wagonjwa kutoka maeneo hayo. Na inapotokea tumepata mgonjwa akiwa yuko serious, huwezi kuchukua hata simu ukampiga picha. Lakini kadri unavyomwona anaendelea vizuri, unawiwa hata wewe mwenyewe unamuomba, naweza nikapiga picha na wewe sasa, naweza nikarekodi kitu na wengine wakapata kujifunza kutoka kwako, pale ambapo unamuona anaendelea vizuri. Lakini anapoletwa, wengine wanaletwa wamebebwa, wengine wako kwenye wheelchair, wengine hawawezi kuongea. Kwa hiyo sio rahisi uweze kuchukua simu mpige picha, hata ndugu yake aliyemleta hawezi kujisikia vizuri. Pembeni yangu nina mgonjwa ambaye anaitwa Hans. Atatuambia mwenyewe majina yake, lakini kipindi alikuja ni kama miezi minne mitatu.
Mitatu.
Mitatu. Hans, unanisikia kabisa eti mitatu. Miezi mitatu iliyopita ndipo tulimpokea hapa kwenye kliniki yetu ya DDF, na wakati analetwa, aliposhushwa kwenye gari alikuwa amebebwa. Na hawakuja hata na wheelchair kwa sababu alikuwa hawezi kukaa pia kwenye wheelchair. Kwa hiyo alikuwa amebebwa, akaletwa ndani, akakalishwa. Cha kwanza tulikimbia kumpima pressure yake kwa sababu alikuwa amepooza, ameparalyze upande mmoja, ulikuwa hauna mawasiliano kabisa, alikuwa amevimba uso na alikuwa anaongea vitu ambavyo vilikuwa havieleweki. Kwa hiyo tulipompima alikuwa na pressure 210. Niliwauliza waliomleta, kwa nini mmemleta huku? Kwa nini hamjampeleka hospitali? Huyu ni wa kulazwa. Ameparalyze lakini pressure yake bado iko juu sana. Hatuwezi kumfanyia chochote kwa taratibu tulizonazo sisi za kliniki yetu. Kwa hiyo niliona nisiwaondoe moja kwa moja. Nilimpatia dawa kwanza ili aweze kushusha pressure. Na ni dawa gani? Tulimpa habu tu ambayo ni moringa na mwani. Tulimkorogea hiyo tukampa, akawa amesinzia. Mwajuma kanambia amesinzia. Baada ya dakika 45 aliamka, tukampima presha yake ikawa imeshuka 160. Kwa hiyo tukapata ule moyo sasa wa kuanza kumhudumia. Ndipo tulipoanza na Hans. Mengine nitazungumza na yeye mwenyewe, lakini pia nitazungumza na kaka ambaye amekuwa akimhudumia kuanzia alivyokuja hapa na kabla hawajamleta kwetu, alikuwa akimhudumia akiwa nyumbani. Habari yako Bigi?
Salama sana.
Hansi alianzaje mpaka mlipomleta kwetu? Kwanza kumleta kwetu mlipajuaje hapa?
Kwa jina naitwa David Kefa, ni mkazi wa maeneo ya Buswelu, Mwanza. Huyu Hansi ni brother wangu, aliugua ilikuwa siku ya Jumatatu asubuhi. Ya, tulikuwa tuna safari jioni ya kuondoka. Sasa safari ikawa imevurugika baada ya kupata ugonjwa. Aliamka asubuhi tayari akawa ameshapata stroke upande wa kushoto hufanyi kazi. Akanipigia simu, ikabidi nifike pale nyumbani na kumuona. Kweli hali yake ilikuwa yeye mwenyewe.
Aliyekupigia wewe ni nani? Alikuwa bado anaweza kuongea?
Hans. Kwa upande wa kulia alijaribu kuchukua simu akanipigia.
Na matamshi yake alikuwa anatokaje?
Alikuwa analalamika kwamba haoni mkono wa kushoto wala mguu wa kushoto hauoni na mkono wa kushoto hauoni.
Yaani upande mmoja havioni.
Yaani anasema sioni mguu wangu wala mkono. Akaniambia nitafute, nikamwambia bro, mguu huu hapa.
Ulivyofika wewe.
Yeah, baada ya kufika kumuona yupo kitandani, upande huu tayari umeshavimba wa kushoto pamoja na jicho na ulimi ulikuwa umeshaanza kwenda upande mdomo.
Na mdomo ulikuwa umeshaenda upande.
Nikamwambia bro, mkono huu hapa na mkono na mguu huu hapa. Nikamuonyesha hivi. Akaniambia ila sisikii, nikajua ni stroke. Nikamwambia hebu chukua funguo ya gari.
Ulijaribu kumnyanyuke labda?
Kujaribu tu alishindwa kunyanyuka. Nikajaribu kumtoa kitandani, jaribu kuinua mguu akashindwa kabisa.
Kwa hiyo kwa historia hiyo ndipo alipoanzia.
Hapo ndio ilipoanza.
Ni muda gani umepita?
Almost ni miezi mitatu mpaka sasa.
Miezi mitatu.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi mnamleta kwetu alikuwa ndo ameanza kupata stroke au mlikuwa mmeshampeleka sehemu nyingine?
Hapana, hapana. Baada ya kutoka hapo tulimpeleka dispensary moja hapo Buswelu. Tukapima pale pressure, ikaonekana pressure iko juu. Ilikuwa inasoma 214. Sasa wale madaktari walitusaidia kushusha pressure yake. Kushusha pressure wakati tunaangalia sehemu gani ya kumpeleka kwa sababu hii imeshakuwa shida tena. Alikuwa ameshapata stroke.
Ndio mkaanza hospitali gani?
Wakatuandikia referral.
Wakatuandikia referral
Wakaandika, unaona anakukumbusha, wakawaandikia referral ya kwenda wapi?
Niandikia referral ya kwenda Buzuruga, ya kwenda Seketule. Ila kabla ya kwenda Seketule nataka tupitie Buzuruga.
Tupitie Buzuruga kwanza
Kesho yake ndo tukaenda Buzuruga. Buzuruga tukaekewa chumba cha emergency, akapimwa pale ikaonekana bado pressure iko juu.
na wakashauri kuhusu CT scan.
Wakashauri kuhusu CT scan pia.
Okay. Na ndipo mlipoanzia matibabu.
Hapo ndo tulipoanza.
Na mpaka mnakuja hapa kwetu, Hansi alikuwa hana kumbukumbu, anaongea vitu ambavyo havieleweki, mlikuwa mkimbeba. Ni taarifa gani ambazo alikuwa anaweza kuzifanya?
Ya kwa taarifa hakuwa na taarifa yote ambayo anaweza kuifanya.
Na baba, mlikuwa wakati mnamleta kwetu mlikuwa tayari ameshaanza kuvalishwa diaper.
Ya alikuwa ameshaanza kuvalishwa diaper, na diaper alianza kuvalishwa baada ya kwenda Seketule. Baada ya kwenda Seketule alikuwa amewekewa ile mpira catheter
Catheter.
Catheter.
Catheter, yeah.
kwa ajili ya haja ndogo. Baada ya siku tatu nne tukaenda Bugando kwa ajili ya kupiga CT scan. Baada ya kupiga CT scan wakaja wakaisoma wakatambua shida, damu ilikuwa muscles zilikuwa zimerudi damu kwenye ubongo.
Imeingia kwenye mishipa midogo midogo kwenye ubongo.
Hivi Hansi alikuwa anafanya kazi gani kabla hajaugua?
Hansi ni daktari, pia ni mfanyabiashara.
Alikuwa daktari, alikuwa ameajiriwa serikalini, alikuwa amejiajiri?
Nilikuwa Bunda DDH.
Alikuwa Bunda DDH.
Ulikuwa DDH?
Yeah.
Ulikuwa umeajiriwa na serikali?
Yes.
Ah, wacha niongee mimi na wewe bana. Yaani naona wewe ananitafunia maneno haya, tuelewane.
Hanska Ibrahim Limo.
Ah, Hanska Ibrahim Limo.
Yeah.
Hansi, unakumbuka kipindi ulipata haya matatizo, nini kilitokea?
Hii hali ilitokea asubuhi, niliamka nikawasha gari nikaisogeza. Tulikuwa tusafiri siku hiyo asubuhi. Nikawa namsubiri mdogo wangu ili aje tuondoke twende Ukerewe huko Ukaha.
Huyu.
Basi nikaenda sebuleni nikakaa kidogo, nikarudi chumbani nikawa nimejilaza nasubiri muda usogee kusudi mdogo wangu huyu afike tuondoke. Sasa nikataka kuamka nishuke kitandani, nikataka kusogeza mguu wa kushoto pembezoni mwa kitanda ili nje nisogeze na mguu, ndio hivyo binadamu anavyoshuka. Jaribu kusogeza mkono, mkono nikawa siusikii kabisa. Nikasema nini tena hii? Jaribu mguu kusogeza, siusikii.
Ukadhani havipo.
Nikajua havipo, ndio nikaanza kulalamika sasa, mkono wangu na mguu wangu umeenda wapi? Hapo kidogo nilikuwa bado na ufahamu mzuri, nikahisi hili ni tatizo.
Tatizo.
Nikampigia simu, vipi? Akasema niko njiani nakuja mdogo wangu. Nikamwambia hebu njoo, kuna hali imenitokea
Ni kawaida.
sio ya kawaida. Huyo akawa amefika. Baada ya kufika nyumbani, akafika akagonga, akaingia, akaja akaniambia vipi? Nikamwambia vizuri, za asubuhi. Nikamwambia nzuri. Nikamwambia bana, mimi nimeamka lakini kuna hali hii na hii na hii, mkono wangu siuoni, mguu wangu siuoni, hebu nitafutie kwanza. Huyu akaangalia mkono akauona uko chini ya mwili, nimeulalia mgongoni, akauvuta akautoa, akamwambia nionyeshe mkono wangu, akawa ameuinua juu hivi. Alivyouinua juu, nikamwambia sawa, nimeuona, niwekee tumboni. Akaniwekea tumboni hapa, nimelala hivi. Nikamwambia nitafutie mguu wangu, akautafuta mguu akauona. Nikamwambia mguu mbona huu hapa unao? Nikamwambia hamna. Nikamwambia huu hapa, akaushika mguu akauinua hivi kwenye engo ya 45, nikauona nimelala, akauinua mpaka hivi, nikauona, nikamwambia nimeuona. Nikamwambia
Kwa hiyo hapo ulikuwa umesha paralyze, lakini ulikuwa hujui kama umeparalyze.
nilikuwa sijui, lakini sasa nina historia ya kupata pressure ambayo inaniataki, inanishambulia, yani pressure inakuja kubwa mpaka naweza nishapelekwa mpaka Muhimbili, ambayo ikinijia hapa naweza nikaanguka mkakimbia.
Ulikuwa na hiyo historia. Wakati uliletwa hapa kwetu Hansi, ukweli nilitaka kukukataa kwa sababu presha yako ilikuwa 200 na kitu.
Yani
Nikasema huyu kwanza amesha paralyze, alafu presha yake ni kubwa hivi, huyu anaweza kanikatikia yake ishuke. Nilichofanya nilianza kupambana na presha yako kutumia mitishamba. Wewe ni daktari wa nini?
Wa binadamu
Ni specialist wa nini au ni in general
na diploma ya medicine.
medicine?
Yeah.
Madaktari wengi mmekuwa hamuamini sana hizi mitishamba. Na madaktari wengi pia, nashukuru tu serikali kwamba sasa hivi imeona nguvu ya mitishamba na imekubali inaanza kuingia kwenye mahospitali ya serikali. Lakini madaktari walio wengi hawaamini kabisa hizi dawa. Kwa hiyo nilipoambiwa babako mzazi ulikuja naye, akanambia huyu mwanangu ni daktari lakini nampoteza. Nikamwambia sisi tunatumia habo mitishamba na madaktari hawakubaliani na mitishamba. Akanambia fanya chochote unachoweza mwanangu apone. Nilikupa mlonge. Unaofahamu mlonge?
Yes, I know.
Mlonge na mwani. Nilikuwekea vidonge 10 vya mlonge na vidonge 4 vya mwani, ndio ilishusha presha yako. Presha ikashuka ikaenda 160, tukaanza kukupa huduma. Ulikuwa unaongea vitu vya ajabu. Ulikuwa na kumbukumbu yote, ulikuwa unafanya nini kwa?
Hilo la kupoteza kumbukumbu ninalo, hata Muhimbili nilivyoanguka nikapelekwa, pressure ilikuwa juu sana, nikawa napoteza kumbukumbu. Yeah.
Okay, sasa hivi maendeleo yako wewe mwenyewe kama wewe, hata kama ulikuwa huna kumbukumbu kipindi kile, sababu sura yako imerudi normal, mdomo umerudi vizuri na mguu umeanza kusikia chochote, na mkono kuna kitu ambacho naweza kufanya tofauti na nyuma. Huu mkono asubuhi ukiamka unausikia?
Mkono nausikia huu unanyooka wenyewe.
Na mguu
Mguu na wenyewe unanyooka wenyewe, lakini sasa hivi napiga hatua natembea pia.
haubebwi tena, huvalishwi diaper tena.
Kubeba sibeba. Hapana, nakojoa tu mwenyewe.
Lakini zamani ulikuwa huwezi hivi.
Nilikuwa siwezi. Sababu hata catheter aliyoniwekea ile, kwa kuwa najua effect yake baadaye nilikataa.
Ukaiondoa.
Na kuna mtu anafanya buzuruga, tulishawahi kufanya naye. Akawaambia msimwekee huyu jamaa catheter, ni staff mwenzetu nilifanya naye kazi.
Hansi, wakati tumeanza matibabu yetu kukuhudumia, tulianza ile wiki ya kwanza. Wiki ya pili ulivyoanza kupata uafadhali, ulikuwa unalia sana. Kwa nini ulikuwa unalia? Hansi. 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 Pole. Haya humpata binadamu yoyote. Sasa hivi umerudi normal, umeanza kutembea, umerudisha akili zako. Si unakumbuka ulikuwa unafanya kazi wapi? Ulikuwa unafanya kazi wapi?
DDH tu.
DDH. Ulikuwa umeajiriwa na serikali. Sasa hivi utarudi kazini Hansi. Hauoni wafadhali mkubwa ulionao kwamba utarudi kwenye kazi yako?
Ni kweli.
Sasa hivi unanyanyuka, unavuta mguu, unanyosha mguu, mguu umevaa ndala. Mguu ulikuwa hauwezi chochote, umekaa umepinda kabisa. Lakini sasa hivi umenyoka. Shukuru Mungu pia ulipata shida mkono wa kushoto. Mkono wako wa kulia unafanya kazi, akili zako zimerudi. Tangu umeanza kufanya matibabu hapa kwetu DDF Herbal Clinic, ulishapata matibabu sehemu nyingine? Ni hapa tu.
Ni hapa tu.
Na presha yako sasa hivi inaendaje?
Iko normal.
Haipandi tena kiasi kile kikubwa.
Hapana.
Na unalala sasa hivi usingizi?
Nalala vizuri.
Unakula vizuri?
Nakula vizuri.
Tumekubaliana, lakini sasa unanenepa mno haraka haraka. Hansi alikuwa amedhoofika rafiki. Sasa hivi anaenda kama upepo. Hansi, usile sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Timo. Aliwahi kuja, ulivyoanza kuja mwezi ule wa kwanza, wa pili ukaja naye pamoja. Ni Tito, anaitwa Tito Timo. Yule wa Arusha.
Tom.
Tom.
Tom. Tom ni mtu sana. Tom eh? Yaani Tom muombee sana. Unaweza ukapata ile tatizo ndugu wote wakakukimbia. Lakini akatokea mtu ambaye ulikuwa utegemei kabisa na akakubeba. Yaani Tom muombee kila unapolala, muombee sana Tom. Ombea sana ndugu zako wanaokusaidia. Muombee sana huyu binadamu. Amekubeba mno huyu. Amekushikashika mno huyu binadamu. Kwa hiyo, yani tunaambiwa wengi tukiugua tunasahau. Lakini mimi nakupenda kitu kimoja, umekuwa ukiappreciate sana. Machozi unayolia ni machozi ya kuwashukuru wanaokusaidia. Hansi, bado tuko na wewe sana. Tutaendelea na mazoezi, tutaendelea na dawa mpaka utasimama, utarudi kazini. Ipo siku hata kama kuna nilichofanya mimi ambacho ulishindwa kukilipia, ipo siku utakilipia. Una kipi cha kumwambia Tom pamoja na wanaokusaidia?
Mungu awabariki.
Nikuulize swali la kizushi. Kabla hujaugua ulikuwa umeoa? Mke wako yuko wapi? Sijawahi kumuona rafiki yako.
Yuko kazini Dar es Salaam.
Ah, mnawasiliana?
Yeye anakujaga.
Ah, anakuja kukuona.
Sema hapa hajafika.
Na kuna kitu ambacho uliwahi kuniambia, dada, nilikuwa sisikii chochote lakini nimeanza kurudisha kumbukumbu. Ile kumbukumbu inarudi bado.
Inarudi hapa.
Inarudi. Kwa hiyo tutegemee watoto. Hey, nipe na mkono. Au umemtafutia demu wewe?
Ni mkuda huyu.
Wewe umemtafutia?
Hapana.
Eh? Ameanza kupenda penda. Eh?
Sawa ameanza.
Ameanza. Ansi. Yaani naomba hebu simama bwana, twende kwenye mazoezi. Nataka usimame. Hebu usishikiliwe. Yaani jaribu kujishikilia popote, usimame mwenyewe. Popote. Twende. Hata mkono wangu nishike, okay?
Angalia na nguvu lakini.
Twende. Nione kumbukumbu za huu mguu Hansi. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Hansi alikuwa anabebwa. Alipoanza kufanya mazoezi anashikiliwa na mtu mmoja huko mmoja huku. Hansi huu mguu ulikuwa ukibaki huko nyuma mpaka ubebe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana juu ya huyu kaka. Naamini atarudi kazini. Kumbukumbu zake zimerudi. Na sasa ni mzima. Tunaelekea kwenye mazoezi.
Mungu ni mwema.
Mwema sana.
Nichukue position yoyote sasa hivi.
Ulale position yoyote.
Comfortable. Sasa wewe.
Huu mkono sasa hivi una sense. Mwanzo ulikuwa ukifanya hivi usikii chochote, lakini sasa hivi nikifanya hivi anasikia kabisa. Ukimuumiza anajua, ukiacha anajua. Mwanzo alikuwa uache, ukate, utupe, hajui.
Haya, hebu Hans. Hans. Tumekubaliana uongeze mazoezi eh? Kitakacho kuchomoa hapa mazoezi mwanangu.
Hamna shida madam.
Maanake hapa tunainua zile nerves zako zilizolala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unachotakiwa pambana na mazoezi kweli kweli.
Hamna shida. Ehe. Hapo sasa. Hicho. Ehe, hapo naisikilizia. Ehe.
Unasikia chochote?
Hapo kimya.
Kimya. Niwekee mpaka 15.
Nasikia kwa
Jicho linapata shida.
machozi inawasha.
Sasa nipunguzie moto, hizi zinakuja usoni.
Mtazamaji wa makala yetu, kama ambavyo umemsikia, tumezungumza na Hans, na Hans anapata machozi ya furaha kwa sababu ametoka sehemu moja ilikuwa mbaya sana, pressure ilikuwa inamsumbua. Narudi kukwambia wewe unayenitizama, Jitahidi sana kutumia miti ya nyumbani, jitahidi sana kutumia habo za nyumbani. Ndiyo dawa za hospitali tunatumia, lakini zile habo za nyumbani unazitumia kuondoa ile sumu iliyoingia kwenye mwili wako. Hansi leo ameanza kunyanyua mguu, alikuwa anabebwa kama mtoto mdogo. Hansi alikuwa anavaa diapers. Hansi alikuwa hawezi, hana kumbukumbu ya chochote. Alikuwa anaongea vitu ambavyo niliogopa, nikasema sitoweza kutoboa na huyu mgonjwa. Ni mgonjwa ambaye kati ya wagonjwa ambao wamekuja kwetu, huyu ni mmoja kati ya wagonjwa ambao walikuja wakiwa na hali mbaya sana, lakini leo kumbukumbu zake zimerudi. Anakwambia alikuwa hakuna tena chochote kule kwa chumbani, lakini zimerudi, ni kutokana na kile tunachomfanyia pamoja na dawa tunazompatia. Wewe una mgonjwa wako usimkatie tamaa. Una mgonjwa wako wa figo usimkatie tamaa. Una mgonjwa aliye paralyzed usimkatie tamaa. Una mgonjwa ambaye amefanyiwa upasuaji wa tezi dume hata zaidi ya mara moja usimkatie tamaa. Wagonjwa wengi wa tezi dume wanaopita kwetu wanaendelea vizuri, wanaleta shuhuda nzuri na wanasema wamezunguka hospitali nyingi, lakini hawajawahi kupata hiki ambacho wamekipata kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic. Shukrani nyingi sana kwa nyie Jambo kutoka kule Shinyanga mnaoweza kutudhamini na kutupa kile mnachoweza kukifanya kwenye kipindi chetu hapa Channel 10 ili kiweze kuendelea kunemeka na watu waendelea kupata habari na wanaendelea kuhabarishana na wengine ambao yawezekana hawajaona kipindi chetu cha Nitetee Sauti ya Mnyonge.